Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, karibu sana kutazama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo Jumatano tarehe 1 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Karibu nikukaribishe kutazama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu ya leo Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani. Mpenzi mtazamaji, tunaanza na gazeti letu hili hapa la Mwananchi, wenyewe wanakuambia siku ya wafanyakazi duniani, macho yote kwa Samia. Wanasema kwamba simanzi mili ya wanne wa familia moja ya Kiagwa pale Moshi. Mavunde aja na mkakati mpya wa madini. Wanakuambia Warioba ataja mambo ya kufanyika kabla ya uchaguzi 2025. Malaria yarejea kwa kasi, mvua nakwambia ikitajwa ndo chanzo. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi mpenzi mtazamaji linakuambia hivyo. Kurasa ya mbele imepambwa na jicho kubwa ambao wanakuambia wafanyakazi hao wanasema macho yote kwa Samia. Raia Mwema wenyewe wanatuambia kwamba kifo cha JPM kumng'oa Mpina CCM ni matokeo ya kauli ya Jenerali Mubeo. Kamati ya usalama maadili yaona kucha yanoa kucha, anakuambia Shibuda aibuka kumtetea. Ukurasa wa pili unaikuta habari hii hapo, wanakuambia Askofu Bagonza atema cheche, atoa siri ya muungano, atamani nchi serikali moja. TAKUKURU yebua madudu, wizara ya madini yaja na vipaumbele. Gazeti lako hili hapa Raia Mwema mpenzi mtazamaji ndio linapambwa katika kurasa zake za mbele hivyo, na tukilitafuta katika kurasa zake za nyuma, Raia Mwema wanatuambia Mo Salah alikosea kuzozana na Klopp. Haya, Benchika kaondoka sasa. Muona wanakuambia tafakuri ya muungano na katiba mpya. Gazeti lako hili hapa la Raia Mwema katika kurasa zake za nyuma, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukatafute gazeti jingine, ni hili hapa. Tunakamata Majira, wanakuambia RC Dendegu atikisa kiberiti ashukiwa. Wanasema mashirika 16 ya wadau wa elimu wakerwa na kauli yake kuhusu wanafunzi wanaopata mimba, wadai kwamba inafifisha juhudi za rais. Serikali kujenga nyumba 562 za walimu mwaka 2024-2025. Bashungwa agiza mkandarasi akamatwe. Maelekezo ya Dr. Samia kongamano la utalii yatimia. Pia nakwambia miaka mitatu ya Rais Dr. Samia ilivyochochea mafanikio ya TEC. Pia nakwambia kupunguza uzalishaji wa methane kutasaidia kushughulikia mabadiliko ya hali ya hewa. Tanzania Misri zaingia makubaliano kushirikiana katika sekta ya afya. NATO Ukraini bado haijachelewa kushinda vita. Miaka mitatu ya Rais Dr. Samia anakwambia ilichochea mafanikio yao ni TAEC. Gazeti la Majira ukurasa wake nyuma wanatuambia Simba Sport Club yashindwa kutamba Ruangwa pale, yalazimishwa sare dhidi ya Namungo FC. Yanga Sport Club Tabora United hapatoshi leo FA. Gazeti hili hapa la Tanzania Leo mpenzi mtazamaji anakuambia Dr. Samia aweka rekodi katika sekta madini. Wazawa wanakuambia wanufaika na asilimia 90 ya manunuzi ya migodini. Wauza bidhaa huduma za shilingi trilioni 3.7 kutoka trilioni 1.78, kodi ya paa kwa asilimia 70. Anakuambia maduhuli yaongezeka. Bashungwa ang'oa vigogo wawili pale TAMESA. Ongezeko la mimba za utotoni Songwe la mwibua Chongolo. Wafanyakazi tumieni vizuri usikivu wa Samia. Wanakuambia uchunguzi utakuwa huru haki. Huyu ni Makala asifu utendaji wa Dr. Samia pamoja na Mwinyi, asisitiza amani, utulivu pamoja na watu wa Tanzania. Tanzania Leo hili ukurasa wake nyuma anatuambia Yanga Princess yajiimarisha nafasi ya tatu. Pacome fiti kuivaa Tabora United leo hii hapa. Hali tete Simba hesabu za Goma Lindi ya banwa 2-2 na Namungo. Moja kwa moja tukakamata gazeti la Wamachinga hili hapa nakuambia Majaliwa ageukia uwekezaji katika kilimo cha umwagiliaji nchini, awataka wakandarasi kutoa kipaumbele katika ajira pamoja na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, amshukuru Rais Dr. Samia. Bajeti ya umwagiliaji ya panda na kufikia shilingi bilioni 361.5.
Bashe aeleza mpango wa kutumia maji katika ziwa Tanganyika kuimarisha kilimo. Mndolwa aeleza mikataba 24 iliyoingizwa ikiwemo 14 ya ujenzi wa kutumia kandarasi yenye thamani ya shilingi bilioni 248.7. Wakwambia matumaini ya wafanyakazi yabaki kwa Dr. Samia. Benki ya NMB yaahidi huduma bora kwa Watanzania. Bashungwa atoa agizo kukamatwa kwa mkandarasi. Ukurasa nyuma gazeti lako hili wanakuambia Namungo yaibana mbavu Simba, Yanga Sport Club yafungiwa kusajili na FIFA. Benchika bado anaipenda Tanzania. Drogba mtaka Pochettino kuachia ngazi Chelsea pale. Moja kwa moja tukakamate Nipashe, mpenzi mtazamaji, nakwambia katika Mei Mosi matarajio nyongeza mshahara kikokotoo, wabunge wataka utafiti kuinusuru shule ya sheria, milioni 556 kuisaidia waathirika wa mafuriko, Bonite ya wakumbuka wa Kilimanjaro. Ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Nipashe wanasema Simba ya onywa mchakato mrithi kocha wa Benchika, wanakuambia washauriwa kufanya haraka huku viongozi wakitakiwa kujitathmini. Yanga yachafua tena faili la FIFA. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukakamata gazeti hili hapa la Uelekeo, wanakuambia wafanyakazi, maadhimisho ya Mei Mosi, wafanyakazi wote leo masikio kwa Rais Samia. Anakuambia azidi kuungwa mkono matumaini ya nishati safi. Je, kuna ukweli wowote kuhusu kizungu? Anakuambia wana madhara ya kiafya kuku wa kizungu. Je, kuna ukweli wowote kuku wa kizungu wana madhara kiafya? Mei Mosi mwaka 95 Nyerere alitaka kiongozi anakuambia kaliba ya rais wa sasa. Unapolalamikia maisha magumu, wewe binafsi umechangiaje? TLC kujenga ofisi Arusha. Warioba, waandishi fanyeni tafiti. Mwenge wa Uhuru watoa kauli kwa utendaji. Ukurasa wa nyuma gazeti lako hili hapa la Uelekeo, mpenzi mtazamaji, wenyewe wanakuambia kwamba Yanga yapigwa rungu tena na FIFA, TFF nayo ya kazia hukumu, Simba sikio la kufa, Mtibwa yamlilia Jamali Baisa. Mpenzi mtazamaji, tukakamata gazeti jingine hili hapa la michezo na burudani, gazeti la Mwana Sport wanakuambia mastaa, anakuambia anatosha, rekodi za mbeba mgunda Simba apewa mechi 8 za kutembeza boli kimkakati. Anakuambia hapa dili la kibabe Yanga Sport Club yashtuka. AJ Aski anakuambia atamchapa Tyson Fury. Man United apewe Tuchel. Aziz Ki ana tuzo zake. Mpenzi mtazamaji, magazeti hayo niko nimekuandalia leo Jumatano tarehe 1 mwezi huu hapa wa 5, mwezi mpya kabisa huu hapa mwaka wa 2024. Ulikuwa unatizama hii hapa Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, cha kufanya endelea kukaa na mimi, punde sio punde nitakuletea uchambuzi hapa wa Amka na BBC.